Yeah, ebana mambo vipi? Kwa majina naitwa Mr. RJ. Katika video ya leo naenda kukuelekeza mambo ambayo unapaswa kuyazingatia kabla haujaenda location. Inamaanisha kabla haujaenda kupiga picha au kabla haujaenda kushuti video, iwe ni music video au unaenda kuchukua video ya coverage, labda event, labda unaenda kuchukua harusi au kitu chochote, tukio lolote ambalo unaenda kulifanya, mambo ya kuyazingatia, na usipozingatia kuna siku unaweza ukajuta. Jambo la kwanza kabisa, hakikisha betri zako zote zimechajiwa. Namaanisha kwamba betri za kamera, namaanisha betri kama una drone, betri za drone kama una drone, lakini pia kuna betri ya remote ya drone, lakini pia betri za gimbal. Hakikisha betri yoyote ambayo utaitumia kwenye kazi imechajiwa, chaji zote. Inatokea kwenye tukio linafika, labda upo kwenye harusi, wakati sasa wanandoa wanaapishwa, unashangaa betri inakata, unaenda kuchukua ile betri ya ziada, unakuja unakuta unakuja kuweka haina chaji. Kwa maana yake hapo tukio utakosa na sijui kitakachotokea, na utakuwa umeshachukua advance. Hakikisha unazingatia hilo. Jambo la pili la kuzingatia kabla haujaenda location kupiga picha au kushuti video ni kuhakikisha kwamba kadi zako zote zina space. Inatokea unaenda kwenye event unakuja kushangaa tukio limeanza hivi, kumbe kadi ilikuwa imeshajaa, ina vitu tayari, maana yake space iliyobaki ni kidogo. Tukio likikatika, muda wa tukio ambalo ni maalum ambalo hutakiwi kulikosa, kitendo cha wewe kuchukua kadi utoe kwenye kamera ukaweke kwenye laptop ukopi, maana yake hilo tukio litakuwa limeshakupita. Sasa imagine imekupita ile sehemu watu wanakata keki au wanafanyaje tukio ambalo wao wenyewe ukitoka tu hapo wanakuambia kwamba bwana tunaomba lile tukio la nini ututumie tuanze kuposti posti. Hakikisha unakuwa na space kwenye kadi, lakini kwenye kadi hapo pia hakikisha umebeba kadi za ziada. Kadi location moja inaweza ikafeli, inatokea unashangaa tu kadi inanoki. Sasa ikinoki kadi na upo kwenye tukio na tukio linaendelea, utakuwa umeshalimisi. At least kwa shughuli labda kama music video, japo nazo unaweza kuwa umesafiri umbali mrefu, kwa hiyo kadi moja ikizingua afu kawa huna nyingine, maana yake itakuwa imeshakula kwako. Kwa hiyo hakikisha kadi zako zina space, lakini pia hakikisha unatembea na kadi za ziada. Jambo la tatu la kuzingatia kabla hujaenda location kwenda kupiga picha au kushuti video ni kuhakikisha umeangalia settings za kamera yako vizuri. Hili jambo hili unapaswa kunisikiliza kwa makini. Watu wengi wamelia sana kwa sababu hawakuangalia setting. Mimi mwenyewe nishai kulia kwa sababu sikuangalia setting wakati naenda location. Nishai kushuti video kwenye slow motion. Nilikuwa natumia kamera ya Sony nikashuti tukio kwa dakika kadhaa ikiwa kwenye slow motion. Slow motion haichukui sauti. Imagine sasa kama ni tukio ambalo kamera ndio ulikuwa unachukulia sauti, maana yake inakuwa imeshakula kwako. Na mtu mmoja alinipigia simu akaniambia kwamba ameshuti video kwenye slow motion, sijui ilikuwa ni tukio gani, harusi. Ameshuti kwenye slow motion, amekuja kuangalia ku preview video zipo kwenye slow motion. Hakikisha kabla hujaenda location, setting za kamera yako umeangalia. Baadhi ya vitu ambavyo unapaswa kuviangalia ni resolution. Ni mara kadhaa unashangaa unaenda kuchukua video, unataka video 4K, unashangaa kumbe setting ulikuwa umebadilisha, labda umeweka 720 au 1080. Unakuja kushangaa umechukua music video kwa 1080 na umeshatoka location. Imagine utafanyaje? Kwa hiyo itakuwa imesha kukosti. Hakikisha umeangalia resolution. Jambo la pili, color setting. Color setting kwenye nini? Kwenye kamera. Kwa watu ambao wapo advanced kwenye swala la video production wanajua kabisa kwamba huwezi tu ukachukua kamera hivyo ukashoot, lazima useti color. Kama ni flat profile unatumia au kama ni log au kama ni low, ni wewe mwenyewe. Sasa kwa mfano unataka kutumia S-log, alafu S-log zenyewe zipo mbili, kuna S-log 2 na S-log 3. Ulikuwa unataka kutumia S-log 3, kumbe kamera either ulijisahau, kuna siku kaweka S-log 2, maana yake ukishuti S-log 3 au ukishuti S-log 2 na hujaikusudia, maana yake itakuwa tayari umeshafanyaje, umeshaharibu. Kwa hiyo hakikisha unaangalia color setting, lakini kwenye setting hapo hakikisha umeangalia setting za recording za sauti. Upo unafanya coverage labda ya tukio fulani, kamera inatakiwa ichukue sauti. Sasa wewe unakuta kumbe ulikuwa umeweka ile kodi manual alafu umepunguza sauti. Kwa maana yake hapa hutapata sauti. Kwa hiyo hakikisha Umezingatia setting, hakikisha setting zako zote unazozitumia kwenye kazi umezireview kabla haujaenda kwenye kazi. Unafika kwenye kazi umeshachelewa, unashangaa maharusi wameshaanza kuingia, unawasha kamera unaanza kushuti, kumbe ulikuwa badala uweke 4K ulikuwa umeweka 1080 au 720, au unakuta setting ya sauti umeiseti vibaya, au unakuta color setting umeseti vibaya. Kwa hiyo unakuta umechukua tu, au ulikuwa umeweka kwenye mode ya slow motion, unarekodi slow motion, unakuja kushangaa baadaye, unakuja kupreview kazi yote, rangi ni mbaya. Kuna rafiki yangu mmoja ashai kushuti video kwenye black and white. Ameshuti black and white akiwa anajua kwamba labda baadaye anaweza akafanya mafekeche, color ikafanyaje ikarudi. Kwa hiyo akawa ameshapoteza. Sasa sitaki kuzungumzia ni nini kitakupata endapo umeshakula advance alafu uje ukute video haina sauti. Hilo ni jambo la tatu la kuzingatia. Kwa hakikisha setting zako zote zimekaa mkao kabla haujaenda location. Kuna swala pia la frame rate, uangalie pia, je, unaenda kushoot slow motion au video ya kawaida. Kama ni video ya kawaida, weka frame rate ambayo unatumia 24, 25, 30, 60 na kuendelea. Kama ni slow motion utajua mwenyewe, ila hakikisha tu umereview setting zako kabla haujaingia location. Jambo lingine, hakikisha kitu kingine ambacho sijakizungumzia ni color temperature, lakini kila mmoja anavyotumia kamera yake anaelewa kwamba kama huwa anaweka auto au anaweka manual, lakini baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa kuviangalia kabla hujafanyaje haujaenda location. Hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikakuchanganya, kwa sababu vitu kama white, tukizungumzia mwanga exposure, ile mtu anaseti pale pale anaweza kaona kabisa mwanga upo vizuri akarekebisha, lakini swala la kwamba upo kwenye S&Q unarekodi slow motion, huwezi ukashtuka, utakuja kushtuka baadaye na itakuwa imeshafanyaje, imesha kukosti. Jambo lingine la nne la muhimu la kuzingatia kabla haujaenda location kushuti video ni kuhakikisha kwamba kama unatumia external mic imewashwa au ina betri na unatakiwa umonitor muda wote. Mtu mmoja kaenda location kushuti video kwenye harusi, amepiga tukio, amepiga tukio, kumbe external mic ilikuwa imekata chaji, betri zimezima. Kwa maana yake na alikuwa ameplug ule waya kwenye kamera moja kwa moja. Hebu niambie, kamera haichukui hata sauti hata chafu haichukui, lakini pia ile external mic haifanyi kazi. Kwa maana yake unakuwa na video ya harusi ya event ambayo haina sauti na umeshakula advance. Niambie nini kitakukuta kama sio kukimbia. Kwa hakikisha kama unatumia external mic imechajiwa na hakikisha inafanya kazi muda wote wa tukio. External mic nyingi zinakuwa na monitor, kwa hakikisha una monitor sauti muda wote, usijisahau hata kidogo, kwa sababu ukijishajisahau imeshakula kwako. Lakini kwa ukitaka kuwa advanced zaidi, hakikisha una record sound separate. Unaweza ukatumia Zoom, unaweza ukatumia sound card, ukawa unachukua kabisa sauti kwenye mixer inaingia kabisa huko separate. At least uwe na backup sound hata ile chafu tu ambayo kamera ina rekodi moja kwa moja. Kwa hilo ni jambo lingine la kuzingatia. Kama una external mic hakikisha imewaka, hakikisha inafanya kazi vizuri. Yeah, jambo lingine, kama ulimpa mtu kamera yako kabla haujaenda location, hakikisha umeireview. Hata kama ulikuwa umeiseti kamera yako vizuri, akachukua tu mtu kidogo hivi alafu akakurudishia, hakikisha umereview setting zako. Utakuta mtu kumbe ali tweak tu, maana kamera nyingi zinakuwa na custom button nyingi. Kwa hiyo anagusa tu sehemu mtu, unashangaa ameshabadilisha mode ya video kutoka kushuti 4K inashuti 1080 au 720, au kutoka kushuti normal video inashuti slow motion. Umempa mtu kamera ameseti ishuti slow motion, unapiga video ya harusi slow motion video mwanzo mpaka mwisho, muda huo hairekodi sauti, unakuja kushtuka harusi inafungwa. Niambie ni nini kitakupata na umeshakula advance. Kwa hiyo hakikisha kama ukimpa mtu kamera, mtu yeyote hata kama ni anajua kuzitumia kamera, ukimpa tu akikurudishia, review setting zako kabla haujaanza kazi au kabla haujafika location. Kwa sababu ukishafika location, nazungumzia kabla hujafika location, kwa sababu ukishafika location tunakuwa tense, yani unakuwa busy, unashangaa umechelewa, upo nje ya muda, kwa unajikuta tu unapiga kazi au mambo mengine hapo hapo yanayoendelea hapo yanakuwa na kuchanganya kama director. Kwa sasa usipozingatia itakukosti. Jambo lingine la mwisho, ukimaliza kushoot video, ukimaliza kupiga picha ya event au kitu chochote, hakikisha vitu una backup.
Haraka iwezekanavyo. Yaani usikubali kukaa na vitu vikiwa kwenye kadi. Kwenye kadi kunakuwa na riski nyingi. Kadi kucorrupt inakuwa ni jambo rahisi sana kuliko hard drive, kuliko SSD. Kwa hakikisha ukishamaliza tu kupiga kazi, ukipata chance, hata kama bado upo site, backup vitu kwenye kompyuta, kwa sababu kadi ikiloga na umeshuti harusi na umekula advance, sijui kitakachokupata, mimi sitakuwepo. Hakikisha ukishamaliza tu kupiga kazi yako, either ni kupiga picha au ni kushuti video, hakikisha zile data ume backup. Ishai kutokea siku moja nimepiga graduation picha zaidi ya 1000, nimekuja kuweka ile SD card kwenye kompyuta. Ile kompyuta nikaiacha mezani nikatoka. Mtu akaja na flash yake anataka kuiformat. Alivyoiweka ile flash kuformat, badala ya format ile flash yake aliyokuwa ameweka akaformat SD card yangu. Muda huo nimeshakula advance na muda huo nishatumiwa message kwamba kaka, tutumie baadhi ya picha na sisi tuanze kuposti posti. Imagine ni graduation na tukio limeshapita, picha zaidi ya 1300, ungekuwa wewe ungefanyaje? Kwa hakikisha una backup data zako ukishatoka tu location. Sitaki kukuambia kilichonipata. Bahati nzuri nilifanya recovery nikazipata picha, lakini haya mambo ya recovery huwa hayaeleweki. Kuna kukubali, kuna kugoma, na kadi inaweza ikawa corrupted. Kwa hiyo hakikisha tu una backup. Likija kuto, yani usisubiri na wewe likupate. Mimi ishai kunipata like, nikajifunza. Kwa hakikisha una backup data zako na usikubali kuedit video au picha zikiwa kwenye kadi. Hakikisha umefanyaje, isipokuwa hizo picha au video sio za muhimu. Kwa hayo ndo baadhi ya mambo ambayo unapaswa kuyazingatia kabla hujaenda location, either kupiga picha au kushuti video. Kama nawe kuna jambo ungependa tushare, ungependa kutukumbusha ma directors, wapiga picha, ma photographers, ma drone pilot na vitu kama hivyo, tuwekee kwenye nini? Tuwekee kwenye comment hapo tuweze kujifunza, tushare uzoefu. Asante sana kwa video hii. Karibu kutazama video nyingine. Naitwa Mr. RJ. Kumbuka kushare, kumbuka kulike, lakini pia kusubscribe. Karibu tukutane kwenye video nyingine. Asante sana.